Karibu Tuzo Online.
Raja Casablanca wakiingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya mazoezi. Hawa ni Raja Casablanca, wapinzani wa Simba Sports Club kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa. Kwa mara ya kwanza kabisa Simba akiwa anacheza nyumbani na wao wanafanya mazoezi muda ambao mechi itapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni, na wao wanafanya mazoezi muda huu. Simba tayari wao wamefanya mazoezi mapema kabisa, walikuwa wa kwanza majira ya saa 4 kamili asubuhi. Baada ya kufanya mazoezi Simba mgeni ana nafasi ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, na wao wameona muda sahihi, muda wa mechi ndio muda wao kufanya mazoezi, na kwa sasa kama unavyotazama hapa wakiwa wameanza tayari mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao Simba wanasema moto ni ule ule, lazima wakae kwa Mkapa, hatoki mtu. Wamekuwa na historia nzuri na uwanja huu, isipokuwa kipindi ambacho Jwaneng Galaxy alikuja kuharibu ile historia kwa kupata ushindi hapa na kumfanya mnyama aondolewe kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu juzi. Lakini kwa hivi sasa Simba wana imani kwamba bado wana uwezo wa kupata ushindi hata kama timu inayokuja ni kubwa kiasi gani, bado wana nafasi ya kufanya vizuri. Na hapa Raja Casablanca unaweza kuona wamegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza hili hapa ambao wanacheza hapa, kundi la pili lile kule mbele, na makocha katika eneo la katikati ya uwanja hapa unaweza kuona wanaendelea kupanga koni zile kwa ajili ya wachezaji watakapomaliza hatua ya kwanza basi waelekee kwenye hatua ya pili. Na kundi jingine ni hili hapa ambalo pia wanaendelea nao kupasha misuli, lakini pia magolikipa wao wakiwa nao wanaendelea na maelekezo kutoka kwa makocha wao wa magolikipa. Timu ya Raja Casablanca ni timu ambayo ina historia kubwa Afrika, na Simon Msuva yeye alitoa angalizo kwa klabu ya Simba kwamba kuna winga anaitwa Zakaria, wanapaswa kumchunga kweli kweli. Naam, Raja wamebadilisha sehemu ambayo walikuwa wamekaa hapo awali, wamebadilisha yale makundi yalivyokuwa yamekaa, yameshifti na kuhamia sehemu nyingine. Wanaendelea tena baada ya kuhama position walizokuwepo mwanzo, wanaendelea hapa. Naam, nilikuwa nagusia swala la Simon Msuva ambaye aliweka wazi kwamba Simba wanapaswa kuwachunga sana Raja Casablanca. Pana mawinga ambao ni hatari kweli kweli, lakini kuna mchezaji wao, mchezaji ambaye wao wamemtangaza kama mchezaji bora wa wiki kwa timu hiyo baada ya kufanya vizuri sana kwenye mchezo dhidi ya Vipers, anaitwa Halkas, ni mchezaji hatari sana. Na kule mbele Raja Casablanca kuna wachezaji ambao ni mafundi na wepesi wanapokuwa na mpira na kupress. Ukiangalia mechi waliocheza dhidi ya Vipers walikuwa na press kwa nguvu sana na kuwalazimisha Vipers kufanya makosa ambayo yalipelekea wao kupata ama kufaidika zaidi na mipira ambayo imepotea. Lakini wanasema pengine bado ni kutokana na uwepo wa nyumbani uliwafanya wao waweze kunufaika zaidi.